Now I'm here. Now I'm here. Now I'm here. Now I'm here.
Nakupenda mpenzi usiyependa chapa, nakupenda mpenzi usiyependa do. Soni wa kweli, manzi wa kweli. Nakupenda mpenzi usiyependa chapa, nakupenda mpenzi usiyependa do.
Directly from Global TV, this is Now I'm Here, na leo niko na Dudu Baya na mimi presenter wako naitwa Asma Hashim. Stay with me.
Nakupenda tu vile ulivyo, nakupenda tu mimi ndo kama ngiri, nakupenda tu. Nakupenda mpenzi usiyependa chapa, nakupenda mpenzi usiyependa do. Soni wa kweli, manzi wa kweli.
Kwanza nataka utajie your full name na short life history yako kabla hujaingia katika sanaa.
Mi naitwa Godfrey Tumaini William, Msukuma kutokea Mwanza, nimezaliwa wilaya ya Magu, nimekulia Kisesa. Shule ya msingi nimesoma shule inaitwa Bujora shule ya msingi, na toka darasa la tatu natumikia kanisani kama wale wasaidizi wa mapadri, huku nasoma shule na mpaka 93 nikamaliza darasa la saba. Baada ya pale nikachukuliwa na shirika la kitawa la Little Brothers of Africa ambalo kwa Kiswahili ni ndugu wadogo wa Afrika kutoka Italia, ambao makao yake makuu yako Morogoro Koraili. Kwa hiyo nikajiunga kule katika maisha ya kitawa kama seminari. Baada ya pale nikaendelea nikiwa na wishi kabisa natamani kuwa padri, kwa sababu maisha yangu yote ya shule ya msingi nimekuwa karibu na mapadri. Lakini baadaye ni ndoto zangu zile zikayeyuka ghafla, na ndio baadaye nikaingia kusoma chuo cha ufundi Tushikamane Vocation Training Center, nikichukua masomo ya ujenzi na uchoraji na mali za majengo. Kwa mimi professional yangu kabla ya kuingia kwenye mziki ni fundi ujenzi. Kwa hiyo kuna majengo mengi Morogoro nimeyajenga. Baadaye hao mapadri wakanileta Tegeta Mission, nikaanza kujenga majengo na nyumba wanazoishi pale Tegeta. Na baada ya hapo nikawa napata pesa, ndo nikaanza kuingia studio kurekodi muziki. Lakini muziki wakati nasoma chuo ndo nilianza kuimba. Na nilianza kuimba kipindi cha bifu kubwa sana la Tupac na Notorious. Na mafari wawili wakiwa wanagombana ni lazima mtu atachagua upande wake. Kwa hiyo mimi nikawa inspired sana na Tupac. Kwa hiyo ndo nikaanza kuandika mashairi ya hip hop nikiwa na washikaji zangu wakina Edgar Bafu, tukaanzisha kundi linaloitwa Sky Image. Yakawepo makundi mengine Killing Boys ambao ni wakina Otene, kina Squeezer, kina Datas, huyu Badigi ambaye mnamuita Witness, kina Saigon, wakina Doraso. Unaona, baada ya pale wakati naimba Morogoro, sasa baada ya kuhamia hapa ndo wakati napata pesa ndo nikaanza kuingia studio. Kwa hiyo ni shoti kwamba mimi nimeingia kwenye muziki bila kulipiwa studio na mtu yoyote. Mpaka leo unavyonisikia kwenye muziki, sijai kuwa chini ya lebo yoyote wala kuwa chini ya manager yoyote. Ndio mwaka 2000, kwa sababu wazee walikuwa wakubaliana muziki wetu. Alafu walikuwa wanatuona sisi vijana kama lost boy. Alafu kipindi hicho ilikuwa huwezi kufanya mazoezi hata nyumbani kwenu, unafukuzwa, unaonekana mvuta bangi. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda mabichi kama Bahari Beach kule Tegeta, tunaenda kwenye mikorosho, kwenye viwanja vya mpira vya ndondo ndio tunafanya mazoezi. Lakini mwaka 2000 nakumbuka nilitoa wimbo unaitwa Mwanangu Huna Nidhamu, Huna Nidhamu. Alafu Hadi Blasters ambao ni wakina Professor J, wakina Big Willy wakatoa wimbo Chemsha Bongo kabla hujapagawa. Kwa hiyo from that time ndio watu waka appreciate muziki wetu na wazee wakakubali, kwa sababu nyimbo hawezi kuwa na message. Kwa mimi ni mmoja wa wasanii waliotoa nyimbo zenye ujumbe na kushawishi wazee kufanya nini? Kukubali muziki wetu, kwa sababu zamani tulikuwa tunaimba tu niko ghetto sijui nini nini, unajua. Kwa hiyo from that time radio sasa zikaanza kupiga muziki wetu asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi unavyosikia, baadaye kama miaka 2003 hapo 2000 na ngapi ndo nikaanza kuitwa Bongo Flava.
Na ndio sasa hapo wakaanza kuja na wasanii wa kuimba na vitu kama hivyo. Ndio safari yangu ya mziki kusikika kwenye radio na nyimbo yangu imeanza 99 mpaka leo unavyonisikia.
Who was your biggest inspiration katika music industry?
Ali, kwa nje
Anywhere Tanzania, nje.
no, kwa nje kama nilivyosema mwanzoni Tupac, na ndio maana my life is Tupac. Tupac nilimpenda kwa sababu hapendi wanawake waonewe, hilo la kwanza. Alafu alikuwa hapendi mtu kuonewa, alikuwa msema ukweli kwenye serikali, kwenye kila kitu, yani alikuwa mtu asio kuogopa, is like me. Ushanielewa bwana? Kwa hiyo mimi ni mtu wa kufunguka. Kwa hiyo kwa hapa ndani walikuwepo wakina Sugu, lakini zaidi mimi aliyenifanya kabisa kuna nini kwenye muziki ni Tupac.
Wakati unafanya mziki au wakati unaingia katika industry ya mziki, ni challenges zipi ambazo ulikutana nazo?
Ni nyingi kama nilivyosema hiyo kwamba muziki hauruhusi kwenye radio, mabosi hawaruhusu upigwe Jumatatu mpaka Jumamosi. Hilo la kwanza. Challenge ya pili ilikuwa studio. Ushanielewa, studio tulikuwa sio kama studio za sasa hivi zina kompyuta.
Yeah.
Zamani ilikuwa mkiwa mnaimba kama kundi, mimi na wewe hivi tunajipanga kabisa hivi. Kama unaanza kurusha oh sijui nini nini kundi, unaingia chorus, unaingia mashairi, akimaliza huyu anaingia, akikosea mwishoni mnaanza upya.
Upya.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa challenge nyingine. Ya pili, studio alikuwepo MJ to Master J, alikuwepo na P4. Alafu kitu kingine tulikuwa tunapata tabu sana, tunatembea kwa miguu. Mfano mimi nilikuwa nakaa Tegeta, lakini ukipanda daladala mpaka ITV pale unaanza kutembea kwa miguu mpaka Mbuyuni, Masaki kule. Unanielewa? Au kama unaenda kurekodi kwa Sound Crafters kwa Liko, ukishuka kuna kituo fulani unaanza kutembea kwa miguu. Kwa hiyo kwetu kutembea kwa miguu ilikuwa easy. Ni bora hiyo hela ya daladala ule miogo hata kule njiani.
Yeah.
Unanielewa vizuri?
Je, ulishawahi kukata tamaa?
Aisee, mdogo wangu nikwambia kitu kimoja na naambia watu wote.
Yeah.
Ukikata tamaa kwenye jambo lolote unalolifanyia, hata iwe kazi iwe biashara, ni kosa kubwa sana kwenye maisha. Na ukikata tamaa umethibitisha Mungu hayupo. Na Mungu siku zote mkata tamaa huwaga anaachana naye.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimekutana changamoto nyingi sana. Sababu kwanza mimi ni msanii ambaye toka 2007 nimeingia kwenye majanga ya kubaniwa mziki wangu. Shana watu, kuna watu ambao nawaambiaga ukweli kwenye mziki, wanawalipa wasanii wa nje hela nyingi, sisi wanatupa hela ndogo, alafu hakuna maelewano kwenye show. Akikwambia unaimba kwa 500,000 ni hiyo hiyo, ukiikataa wanafunga mziki wako wanazima. Mnavyoona kama kina Lady Jaydee wote wanabaniwa kwa staili hiyo, kina Baraka the Prince, kina nani na vitu kama hivyo. Mimi nimekuwa toka 2007 nazungumza ukweli. Kwa hiyo wakajipanga kama kundi kuhakikisha kwamba wananizima kwenye muziki. Lakini mpaka leo jina la Dudu Baya lipo.
Tulipomuuliza Dudu Baya kuhusu ushauri gani angempa a young celebrity, alisema kwamba anataka msanii atafute pesa ama awe na pa kuanzia kabla ya kuingia katika sanaa. That is, anasema kwamba msanii awe na kazi yake kabla hajaingia katika mziki, ili whatever money ambayo ataitumia katika sanaa ama katika recording studios iwe ni ya kwake na sio deni ambayo ataongeza kwa meneja wake. And pia Dudu Baya anasema kwamba kwake yeye utajiri ni amani, upendo na afya.
Ni mtaji wa kwanza wa binadamu, unajua ni afya. Kama ni mgonjwa huwezi kufanya kazi yoyote. Kitu cha pili kwa binadamu ni amani. Ukiwa na amani hata shughuli zako zitaenda sawia, tofauti ukiwa na wasiwasi unatafuta. Kwa hiyo mimi huwaga naamini utajiri wangu kwanza ni amani, upendo, ushanielewa, na afya. Na ukiwa na amani na upendo, siku zote utakuwa upande wa Mungu, na hata ukija kufa uogopi kufa kwa sababu utaelekea peponi. Lakini kuna watu wana utajiri wamefanya vitu vya ajabu, hata ukimwambia kufa leo hataki, sababu anajua anaenda motoni.
Kwa tumemsikia Bwana Godfrey Tumaini William ama Dudu Baya ameongea yake, ametupa ushauri, ametoa comment zake mbalimbali, na ili kuendelea kukiona au kupata updates za kipindi hiki nataka ufanye yafuatayo. Nenda Instagram na Facebook tufollow kupitia Global Publishers, Twitter kupitia Global Habari, tufuate YouTube, naomba usubscribe katika channel yetu. Vile vile tumia Vodacom kupata mtandao mzuri na bila kupata matatizo katika kuwatch. Until next time, ulikuwa na mimi Asma Hashim, na nyuma ya kamera niko na Bwana Wes Zuberi ambaye anafanikisha kila kitu hapa. Mpaka wakati mwingine tena.
Now I'm here. Now I'm here. Now I'm here. Now I'm here.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.